Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda.
Kuna jicho la Mungu ambalo kamwe halifumbwi chini ya bawa la usiku. Kuna sikio la Mungu ambalo kamwe halifungwi wakati miale ya nuru inapozama. Kuna mkono wa Mungu ambao kamwe hauchoki wakati nguvu za kibinadamu zimeshindwa. Kuna upendo wa Mungu ambao kamwe haushindwi wakati pendo la kibinadamu limekufa. Ninasimama kukuambia mpendwa, nenda tu, maana Mungu ataingilia kati. Mwisho, ukifukuzwa, ukiwindwa, ondoka ukakimbilie kwenye mwamba. Ondoka ukakimbilie kwenye mwamba. Ondoka ukakimbilie kwenye mwamba. Daudi alipokuwa anakimbia, ghafla Sauli alirudi kambini, akarudi nyuma. Nini kilitokea? Ni kwa kuwa Daudi alidumu kumuuliza Mungu, alidumu kumtegemea Mungu kila mara kabla ya kuondoka, alidumu kumuuliza Mungu. Na kwa hivyo Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Na kwa hivyo ninamuona Mungu kwa macho ya imani, kwa macho ya imani akiwa amemtangulia. Wakati Daudi amekimbia kwenye ule mwamba, amekimbia upande huu wa mlima na Sauli yuko upande huu wa mlima, alipokuwa karibu kabisa, kwa sababu anakimbia na nikana kwamba Mungu anamwambia Daudi, kimbilia kwangu mtoto, kimbilia kwangu, ongeza spidi, nimesimama mbele yako. Semeni amina. Kimbia, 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 niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Sauli alipokuwa karibu na kumkamata Daudi, Mungu akasimama kati ya Daudi na Sauli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kumtuma mjumbe, mbia rudi, rudi. Aliagizwa na Mungu, rudi. Mungu ndivyo anavyoingia katika historia ya maisha yetu kwa ajili ya kutupigania. Nataka nikutangazia habari njema, tegemea muujiza wa kupiganiwa na Bwana. Lakini nataka nikutie moyo jioni ya leo. Ule mwamba ambao Daudi alikimbilia unaitwa Sela Hamalekoth. Maana yake ni nini? The rock of parting. The rock of parting. Mwamba wa kuachania. Jamani mwamba, jamani mwamba, jamani mwamba, mwamba wa kuachania. Na nimefurahi huyu rafiki amesema ni Yesu, Jesus. Mwamba wa kuachania. Nami napenda nikwambie jioni ya leo, tunapoondoka hapa, ondoka ukakimbilie kwenye mwamba wa kuachania. Shida ikitokea, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Pengine ndoa yako iko karibu na kuvunjika, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Pengine ajira yako karibu inaharibika, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Pengine unakaribia kufukuzwa shule au chuo, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Pengine ugonjwa fulani umekulemea, karibu unakumaliza au unamaliza ndugu yako nyumbani, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Pengine kuna mtu mmoja anakaribia kuliacha kanisa, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Karibu unaacha hata kuwasali, hata kurudisha zaka na sadaka kwa kukata tamaa, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Ninakumbuka maneno kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada kwenye shida ulio karibu sana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Ni ombi langu jioni ya leo ya kwamba utamwambia Yesu, Yesu mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Nataka nikutie moyo jioni ya leo. Ukiwindwa, ondoka, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania. Ondoka, kimbilia kwenye mwamba wa kuachania.
Pengine umekuwa ukiwindwa na matatizo, magonjwa, kila aina ya misiba, umekuwa ukiwindwa na upinzani mbalimbali, umekuwa ukiwindwa kwa namna mbalimbali. Nikutangazie habari njema, ondoka, kimbilia kwa Yesu, maana Yesu ni mwamba wa kuachania. Atakuachanisha wewe na matatizo na magonjwa na kila aina ya adha. Yesu ni mwamba wa kuachania. Tunapomalizia, Mama White ameandika katika kitabu cha Early Writings ukurasa wa 46, anasema wakati ambapo majaribu na mateso yatujiapo, ebu tumwendee Mungu kwa kilio katika maombi. Yeye hatatufukuzia mbali bila msaada, bali atatupa neema na uwezo ili tushinde na kuvunja nguvu za adui. Mimi nampenda Yesu. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanatamani wakimbilie kwenye mwamba wa kuachania? Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Hebu tuimbe wimbo huu, Mwamba wenye imara. Wakati nikikualika utembee kuja mbele kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo, dhabihu ya jioni ya leo, mwamba wenye imara. Tembea kuja mbele. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Hebu tuanze hilo fungu. Mwamba kwako, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu, nilimchafu naja, nioshe nisijafa. Beti la kwanza, mwamba, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Haleluya. Niombe wachungaji, hili box nalo lina maombi. Yeah. Niombe wachungaji wawili wawe huku, ili wakati maombi yanaendelea, wazee wa kanisa nani, sogeni kwenye maboksi haya. Kama kuna mzee wa kanisa kutoka kwa Morombo naye yuko, Sogea hapo kwenye box. Namwona mchungaji Welwel, karibu Pastor, sogea. Na niombe Pastor Warumbe apewe mic. Watatuongoza na Pastor Nurueli kwa maombi mafupi. Pastor Nurueli na Pastor Warumbe, maombi mafupi ya kutukabidhi mikononi mwa Bwana. Na ndani ya moyo wako omba kimoyomoyo, mwambie Mungu, kwa kweli nataka nidumu kujificha kwako. Mwamba ulio imara, mwamba ulio imara. Ondoka ukakimbilie huko. Mara zote unapowindwa, watatuombea watumishi wa Mungu hao na kuweka muhuri. Mungu aweke muhuri maombi yetu ya siku nzima ya leo, na kukabidhi maombi ambayo watu wake wametia katika maboksi haya. Nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, Mungu anasikia. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Lakini omba, omba. Tunapoelekea kuhitimisha makambi haya, muombe Mungu usibaki jinsi ulivyokuwa. Yaani dhamiria kwa neema ya Yesu, ukitoka hapa moto wake katika maisha yako, moto wa kumtumikia Bwana. Yaani usiishi kijanja kijanja ndani ya kanisa. Amua kwamba mimi nimeamua kubadilika, nimeamua kumshikilia Yesu, nimeamua kumtumikia, nimeamua kusonga mbele, nitasonga mbele mpaka mwisho wa safari. Ukiwa na dhamira ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, lihimidiwe jina lako takatifu. Asante kwa namna ambavyo kila saa, kila siku, kila mwezi, kila mwaka unatafuta kutuokoa. Ndio maana hata jioni ya leo tena umetuonyesha mahali pa kukimbilia. Kuna mwamba wa kuachana na changamoto zetu. Kuna mwamba wa kupata ushindi dhidi ya dhambi zetu.
Amen.
Kuna mwamba wa kupata ushindi dhidi ya mawazo mabaya.
Amen.
Kuna mwamba wa kuachana na changamoto zote zisizofaa. Asante kwa muujiza wa somo la jioni ya leo.
Amen.
Mungu mwema, ninakusihi ili somo likatusogeze tena karibu na wewe zaidi, ili kama tulikuja kwenye ile kambi tukiwa na changamoto na mambo mengi, tusaidie ili kambi litufikishe pale kwenye mwamba wa kuachania. Tunapoondoka katika viwanja hivi jioni ya leo, mara baada ya masomo haya, katupatie fursa tena ya kutokumbuka zile changamoto, maana tumezipeleka kwa mwamba na yeye ametuachanisha na changamoto zetu.
Amen. Amen.
Katika haya maboksi tumeyaombea kuanzia mchana. Watu wako wameamini kwamba kuna mwamba, wamemwandikia mwamba, wameleta kwa mwamba.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba wa mbinguni, na sisi kama watumishi wako toka katika chemichemi ya mwamba aliye mkuu wetu, tunatangaza kwamba haya maombi yote umejibu, maana wewe ni mwamba.
Amen. Amen.
Tusaidie kuamini hivyo.
Unapokumbuka maombi ya watu wengi, mkumbuke na ndugu Maduhu niliyoongea naye muda si mrefu, akihitaji maombi ya dhati. Nami kwa changamoto yake wewe unaifahamu, kwa sababu hapa tumeelezwa habari ya mwamba. Lile swala nimeleta kwenye mwamba.
Amen.
Lipatie ufumbuzi, na kesho tupokee simu za shuhuda kwamba mwamba umetenda.
Hallelujah.
Bariki watu wako wote.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme mwenye nguvu, uliyejidhihirisha toka asubuhi katika viwanja hivi, wakati ambapo tumekuwa na maombi maalum, tumekuja, tumeketi, tumetubu, tumeomba, tumeombewa, lakini pia tumelishwa. Yako maneno yaliyotamkwa kutoka kwenye viwanja hivi kwa kutumia watumishi wako. Wakati fulani Ibilisi anatumia nguvu kubwa kufuta tuliyoyasikiliza, lakini tunamkemea katika jina la Yesu ya kwamba akose nguvu ya kuyaondoa yale ambayo tumeambiwa. Lakini Mungu wetu, tumesimama tena. Tunakushukuru pia kwa kutiwa moyo ya kwamba wewe ni Mungu ambaye bado una uwezo wa kufanya jambo katikati ya mahali tulipofika mwisho. Tumekuona ukiwa mshindi kwa Daudi. Tumekuona ukifanya hivyo. Na Baba, watumishi wako tumesimama kwa imani, tukiamini aliyoyaomba mwenzangu na hili ambalo nalileta kwako, ya kwamba tunaondoka tukiwa na matumaini makubwa.
Hallelujah.
Sasa watie nguvu watumishi wako. Endelea kusema nao ili maneno wanayosema nasi tuwe tayari kuyasikiliza.
Amen.
Tupatie imani ya kuamini ya kwamba hiki kilicho ndani ya boksi na wale ambao hawakuweza kuandika, lakini hapo walipo wamekueleza kilicho moyoni, na hata ili ombi lingine lilokuja ambalo mtumishi wako mchungaji amemtamka mtumishi wako, yajumuishe yote.
Amen.
Baada ya kambi hili ushuhuda uwe mkubwa.
Amen.
Na wewe utasimuliwa matendo yako makuu.
Amen.
Kama tuliyoyasikiliza kutoka katika visa vya Biblia.
Amen.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Baba, asante sana. Asante kusikia maombi ya watu wako, maombi ya mioyo yetu. Na sasa wapendwa, wakati kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa, ikiwa kuna yeyote ambaye yuko katikati yetu alikuwa bado hajajitoa kwa ajili ya ubatizo, na uko hapo unasikia sauti ya Bwana inazungumza nawe, Roho wa Mungu anasuka suka moyo wako, unasema niko tayari kwa ajili ya ubatizo, inua mkono wako pale ulipo. Inua mkono wako pale ulipo. Ikiwa yuko yeyote, ikiwa yuko yeyote, ikiwa yuko yeyote, kutie moyo, fanya hima kuandikisha jina lako. Mungu awabariki sana. Baba Mungu, watoto wako wameendelea kuinua mikono yao, hata wanapoendelea kujitoa, kujiandikisha kwa ajili ya ubatizo. Mungu, ninaomba wasiwe hawa tu, lakini na wengine wengi ambao pengine wamekwamishwa mahali fulani. Baba, peleka mwaliko wa Roho wako Mtakatifu. Malaika wako waende wakiwa na ujumbe wa mbingu kwamba muda umekwisha, wakawahimize kujitoa kwa haraka. Fanya miujiza ya kugusa mioyo ya watu na kuifungua. Baba, ninaomba sasa, ruhusu watu wako waende kwenye mapumziko. Baraka zako ziwaandame, kila mmoja asikie mwangwi wa sauti yako ikimtia moyo.
Kubaki kukimbilia kwenye mwamba. Maana hapo Mungu wa mbinguni ndipo palipo na kuachana na shida na taabu na huzuni na kila aina ya wasiwasi. Baba, tutie nguvu, tubariki tena kukutana kesho kwa ajili ya mkate mwingine. Baba, asante, wabariki watu wako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kuambatana na kila mmoja wetu. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata misho ya kambi hili, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye.